KASACO TV, we make it happen.
Kuta wa kuzungumzia. Blaza mbona we mchoyo, please kaka tupe njia. Blaza oh, blaza oh, tupe.
KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Kama jinsi nilivyokujuza kwamba lazima tukujuze kwamba nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa sababu gani situation nzima ipo hivi. Leo hii hapa nimekwenda kukutanisha moja kati na wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Nafikiri kwamba labda ulikuwa humjui, atakwenda kukujuza kwamba yeye ni nani, ametokea wapi na why, kwa nini tumekutana naye ndani ya mjengo KASACO TV. Ila sema nini? Nikutanishe tu na Kachindi Shile Sangani, bosi wangu, au sio? Mwenye kampuni ya KTS huko nchini Marekani ambayo inakusababisha wewe kupata tax return yako. Kwa hiyo ina maana tayari kama umeshapata W2 yako, fanya kucheki namba ambazo zipo hapo chini kwa ajili ya kujipatia tax return yako katika kila mwaka. Hayo ni maokoto yako ya kazi yako ambayo unaifanya mwaka mzima, au sio? KTS tunathamini kile ambacho unachokitaka. Ila sema nini? Tunakwenda kupiga story kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, ili mradi akujuze kwamba nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na hii situation ikoje. Ila sema nini? Wewe kaa na mimi mpaka pale ambapo nitapokwenda kumaliza. Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa?
Uko poa.
Labda watazamaji wa KASACO TV wanataka kujua kwa majina yako unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Dogo K. Haizo ukijisikia niite CHIDy Brown.
CHIDy Brown au Dogo K?
Yes. Au Dogo K.
Kwa nini CHIDy Brown, kwa nini Dogo K?
Ah, ndo majina yangu bro.
Ndio majina yako.
Yeah.
Hivi jina halisia unaitwa nani?
Jina halisia naitwa Rashidi.
Rashidi.
Yes.
Kutoka Rashidi mpaka Dogo K.
Yeah.
Imekaaje hapo?
Ah, so unajua ni majina bro, mtu waga anafanya kile kitu ambacho kinamvutia yeye. Yeah, Dogo K ni jina ambalo nilipenda, ni jina langu pia.
Kuna baadhi ya wasanii ambao kuna msanii ambaye wa Tanzania anaitwa Dogo Janja, au sio? Hujakopi hapo mwanangu au imekaaje?
Ah, mnajua bro, kila kitu kwanza watu wenyewe wawili wawili. Kwa hata majina hivyo hivyo yawezekana zikaendana endana.
Kwa idea ya Dogo K, yani ile pale idea ya Dogo K mpaka kwa umeipata. Unajua wewe unaitwa Rashidi au vipi? Lakini ile idea ya Dogo K ilikaje mpaka kwa umejiita Dogo K?
Dogo K maana kwanza jina langu K, hilo K. Kwa mimi nikaangalia, unajua kwenye kujitapa hapo kwa kidogo na changamoto ya ili jina liende fresh. Kwa hiyo ndo maana nikaamua niweke na hiyo Dogo ili iende hivyo bro.
Iende hivyo kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya jina likae au vipi?
Ndio hivyo bro.
Hivi ni kitu gani ambacho ulichokizingatia kabla hujaanza kujiita Dogo K mpaka utengeneze sentence hiyo hapo? D I ikawa imejalisha mpaka na namba zingine ikaje kaa mpaka Dogo K. Ni kitu gani ambacho ulichokizingatia zaidi sana hapo?
Hapo kidogo bro niliangalia, unajua majina ni mengi. Alafu na watu ambao wanajitaita majina ni wengi. Kama ile jina la K. K, ma K ukiangalia ma K hapo. Ah, tumejaa wapo hadi ma KK huko unajua hadi ma KK wapo.
Mpaka ma KK wapo. Wafanyakazi wa shirika.
Yeah, wapo. Kwa hiyo ndio mimi niliona nisiweke K moja kwa moja, niongeze na hii Dogo K.
Nakubali. Dogo K au sio?
Yes. No.
Bana, huyu hapa ni Dogo K bana. Inasema nini? Kama jinsi alivyokuelekeza, huyu hapa anaitwa Dogo K. Umeona? Mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Okay, Dogo K, back in the days so ulikuwa ni unafanya kazi peke yako. Sasa right now sawa tunakuona kwenye True Music. Hii imekaje?
Ah, unajua kwanza bro, kila kitu ni support. Kwa hiyo mtu hawezi ukajibeba beba, hakuna ambaye alifanikisha kwenye maisha kwa akili zake binafsi. Hapana bro. Kwa hiyo mimi zaidi nimekuja kubana ponga kwa ajili ya kutaka support zaidi ili nipushi kwa kiasi fulani ambacho nategemea nifikie kesho yake na yeah, kesho na kesho yake.
Okay, anyway, sawa. Kabla hujaja True Music, sawa, ulikuwa wapi kwanza? Ulikuwa katika kundi au ulikuwa unafanya muziki wako peke yako?
Mimi kwanza niseme hapo kabla mimi sijawahi kufanya muziki.
Hujawahi.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kufanya muziki na nilikuwa muda mwingi natumia kwa kufikiria muziki, lakini hiyo support ndio nilikuwa sijapata.
Lakini ndo kaja ukaipata Bana Ponga.
Yeah, nikuja maana ni msaka sana Follow. So unajua Follow ni mtu ambao kwanza ana ubize mwingi alafu ana muda mchache sana wa kuonekana sana kwa watu. Kwa hiyo nilipambana kumsaka hadi ilifikia stage nikampata, nikamwambia shida yangu moja mbili tatu, na Follow ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia na ana moyo mzuri pia, hata anasaidia anayemfahamu na asiyemfahamu. Yeah.
Hivi kuna ugumu gani ambao ulipitia mpaka kwa umepata nafasi ya kuonana na Follow na kwa umepiga naye story kuhusiana katika kile ambacho unachokifanya mpaka sasa hivi?
Kwa kweli bro nimepitia changamoto kweli, maana ili nifikia hatua ya kumpata Follow. Unajua Follow ni mtu ambao kwanza hana muda sana kukaa nyumbani. Yuko busy na muda wote yuko busy na kazi. Kwa hiyo nipambana bro hadi kumpata.
Hivi unahisi kwamba ni kwa nini zaidi sana mpaka akawa amekuchukua na kukuingiza kwenye kundi lake la True Music?
Kama nilivyosema hapo mwanzoni, Follow ni mtu kwanza ambaye ana moyo wa kusaidia.
Yeah, ana moyo kusaidia, hajalishi wewe anakufahamu hawezi kufahamu. Akikaa na wewe akiangalia talent yako iko fresh, lazima anakuchukua.
Au sio?
Yeah.
Kwa kuna mkataba wote ambao labda mliingia baina yako na moyo pamoja na Follow mkawa mmeingia moja kwa moja mpaka katika kundi?
Yeah, unajua kila kazi bro, kwanza bila mkataba mambo hayaendi. Yeah, kuna mkataba.
Kwa hiyo umesainishwa mkataba pale.
Yeah, kuna mkataba ambao tumesainishwa, lakini hii ni siri yetu sisi wenyewe.
Ni siri yenu wenyewe, hiyo ni private.
Yeah. Yeah.
Au sio? Okay, ni ugumu gani ambao unahisi kwamba labda ambao unaweza kusababisha wewe ushindwe kusurvive pale Bana Ponga?
Kwa kweli Bana Ponga sijaona ugumu wowote ule, maana sijapitia changamoto yoyote ile. Mtu huwaga anaona sehemu pagumu kutokana na changamoto anazopitia sehemu. Yeah.
Okay, anyway, Mtumishi Majaliwa alidai na kusema kwamba Bana Ponga ni baadhi ya ni moja kati ya magrupu ambayo yapo hapa ya lebo ambazo zipo hapa nyumbani kwetu, sawa, zinatumia sana ndumba. Hicho kitu unazungumziaje hapo?
Watumia nini?
Wanatumia sana ndumba.
Ah, sijaelewa hicho Kiswahili bro. Labda ungefungua fresh.
Ni moja kati ya watu ambao wanajua sana mitishamba ile au vipi?
Ah, kuhusu hilo, unajua kwanza mtu hadi azungumze kitu, jua hicho kitu alishakipitia yeye.
Shakipitia.
Yeah, kashapitia yeye. Kwa hiyo mtu inawezekana yeye kapitia kwa tabia zake, aweza kiye mwenyewe upande wake kapitia, ndio maana akakizungumza, lakini kwa sisi Bana Ponga hivyo vitu havipo bro.
Kwa hiyo tokeo umefika pale ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulisema da, sasa mbona hao watu mbona walikuwa na sifa kama hii hapa, lakini mbona mimi naona kama ni easy, hayo mambo hayapo.
Yeah, ndio hivyo yani. Kwanza ukiangalia kwa historia zake kisa hivyo zungumzia kuhusu mambo ya mitishamba sana, lakini ukiangalia mambo mengi kama vile alikuwa anafanya mwenyewe, na unajua mtu akiokoka bro ndio hivyo ataongea na vitu ambavyo havipo.
Uongo mwingi. Uongo mwingi. Kwa hiyo tuseme kwamba Mtumishi Majaliwa muongo.
Ah, sina uhakika 100%, maana yeye kavizungumza kavizungumza. Kwa hiyo mimi sina uhakika 100%. Lakini unajua yule ni mtu ambaye ameokoka kwanza. Yeye kaokoka, alafu huko kanisani lazima watu wamwamini, lazima atengeneze matukio kama hivyo yani.
Ili mradi bana Dogo Kera nakwambia mama bana, Mtumishi Majaliwa katengeneza matukio ili mradi kaokoka au vipi? Okay, anyway, so tokeo umeingia Bana Ponga pale, sawa? Mpaka sasa hivi ushatengeneza kama migoma kama mingapi hivi?
Hapo bro kuna ngoma kama tatu hivi ambazo tushatoa, lakini ambazo zimepostiwa ni mbili.
Niambie.
Na soon hivi kuna kazi ambazo kubwa kubwa zinaandaliwa bro.
Inaandaliwa.
Na soon hivi tutawaambieni.
Kuna baadhi ya zile challenge ambao waga mtu anapewa akiwa ameingia katika lebo yoyote ile. Wewe ulipewa challenge gani pale?
Challenge za kivipi? Labda hapo sijaelewa kidogo, challenge kivipi bro?
Yaani nikiwa namaanisha kwamba kuna ile style mtu anakupima, sawa? Ajue kwamba huyu ni mtu wa design gani, anaweza au hawezi, sawa? Ndio hizo challenge, sawa? Ndo tunachozungumzia mpaka sasa hivi. Kuna zile challenge ambazo mtu unaweza kuwa unazifanya. Kwa hiyo ni challenge zipi ambazo ulizozifanya pale ukahisi kwamba hazipo sahihi katika kile ambacho unachokifanya?
Kwa challenge bro, mimi sijapewa challenge yoyote kwa sababu mimi nilivyokuja hapo kwa Follow, mimi nimekuja kumuomba Follow anifunze muziki, nijue muziki. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijawahi kuimba popote wala nilikuwa sijawahi kufanya kazi ya muziki, ila nilikuwa napenda muziki. Kwa hiyo nimekuja hapo nimemwambia mimi nataka unisaidie, unifunze muziki. Kwa hiyo nifika hapo alinisaidia. Kwa hiyo kuhusu challenge, hajanifanyisha challenge ndio.
Ndio. Kwa hiyo hamna nani yoyote ile labda ilitokea pale mwisho wa siku ndio ile kama kwamba ingia kwenye group.
Hamna, kwa sababu kwanza mimi nimekuja hapo wanifunze. Akanipigisha zoezi, gisa hivyo nipigisha zoezi ndo aliona mwenyewe huyu mtu anaweza. Kwa hiyo ndo hadi akanipa hiyo nafasi kufanya kazi hapo Bana Ponga.
Okay, anyways, sawa, katika kufanyaji wa muziki kuna ile kitu inaitwa kwamba hii hapa anaimba R&B, hii hapa anaitwa rap, au hii hapa anafanyaje. Wewe pale unaimba style gani?
Mimi hapo napiga R&B bro.
R&B.
Yes.
Au zi?
Yeah.
Unaweza kuaminisha watu wajue kwamba kile unachokifanya unaweza au vipi?
Yeah, naweza nikafanya maana mimi ni msanii.
Okay, anyway, sawa, kuna ile kitu inaitwa CEO. Sawa, Follow ni CEO wako. Hivi katika uelewa wako katika lile neno la CEO unaelewa kitu gani pale?
Kuhusu CEO.
Au kirefu cha CEO kwa upande wako?
Yaani maana yake yani
Maana yake ile unamuita kwamba Follow ni CEO wangu, si Follow ni CEO wangu au sio? Una posti nyingi sana. Unadai kusema kwamba Follow ni CEO wako katika urefu wako kwa uelewa wako ile CEO maana yake ni kitu gani?
hapo bro kidogo changamoto. Maana CEO hapo ni Kiingereza bro. Na mimi Kiingereza sijasoma sana bro.
Kwa Kiingereza kipande. Mmoja kati ya wasanii wa hapa nyumbani kwetu, sawa, wanazoea sana kufanya mziki wao wakichanganya na Kiingereza sana sana. Kwa upande wako wewe, sawa, ni style gani ambayo utakayokuja nayo?
Mimi Ya kwanza mimi bro na talent ya kufanya mziki ufike mbali, sio mziki wa kuishia hapa hapa nyumbani. Kwa mtu katika kufanya mziki wa kufika mbali inabidi kuwe mchanganyiko ya lugha. Na ili upate mchanganyiko ya lugha, kwanza nilichoona mimi ni kusoma bro.
Ni kusoma au
Yeah, nitajituma ni focus nisome ili nijue baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo sijui.
Lazima ujue katika kile ambacho unachokifanya ni kitu gani au vipi?
Yes bro. Ndio hivyo.
Okay, anyway, ni wewe ni mtu wa design gani? Ni kitu gani ambacho ukiambiwa kwamba ufanye uweze kufanya?
Kama kazi au vipi bro?
Kwenye kazi labda katika kila kitu ambacho unachokifanya wewe, ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye uweze kufanya?
Mimi bro kwa kazi kwa kitu ambacho kinaniingizia pesa na najua hapa kweli nitapata maokoto ambayo itanisaidia kwenye maisha yangu. Bro mimi kila kitu nitafanya.
Hata kuua mtu.
Kasoro kuwa mtu hapo ndio kipengele
Okay, anyway, ni kitu gani ambacho unachohisi kwamba labda inaweza ikawa ni kipingamizi kwako kwa pale True Music?
ambacho kinaweza kuwa kipingamizi.
Kwa hiyo kuendelea na kazi pale.
Hapo kidogo siona kipingamizi maana unajua hapo mimi bado ni msanii mpya pale. Kwa mambo ya pale sijayafahamu kiundani sana kiivo. Lakini unajua watu wanavyoishi, tunavyoendelea kuzoeana, nitafahamu mengi zaidi na nitajua mengi zaidi. Lakini kwa kisi mazingira ya Follow ninavyomuona, sio mkorofi. Alafu ni mtu ambaye anajali watu. Hajali maslahi yake binafsi. Kwa hiyo najua hapo tutakuwa fresh tu bro.
Okay, anyway, sawa. Kwenye mkataba wako pale lazima kuwa kuna sheria kwenye mkataba pale. Kuna sheria ipi ambayo unahisi kwamba labda inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wako kwa wewe kuitekeleza?
Kwa sheria ambazo zimewekwa kwenye mkataba, sheria zote kwanza mimi nimeona zote ziko fresh. Na nitapambana nazo ili nijaribu kutekeleza kile ambacho kimeandikwa. Maana baadhi ya sheria ambazo zimewekwa hapo ni za kutupa sisi hiyo bidii ya kufanya kazi. Yes.
Okay, usifike kwenye mazoezi. Usifanyeje, unatakiwa unapambana kila siku unafika mazoezini au vipi?
Hamna. Kwanza sheria ambazo ziko hapo ni za kututuma sisi tuwe na bidii ya kazi kwanza. Yeah, kwenye mazoezi, kwa hiyo utaratibu ambao ulipangwa wa zoezi tusichelewe. Msanii hatakiwi kwa kuwa yani mtu ambaye haeleweki eleweki. Kwa ni sheria, yani sheria ambazo nizipenda kwanza. Yes.
Okay, anyway, sawa. Follow ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Kuna baadhi ya itikadi zake ambazo huwaga anazo mwenyewe, au sio? Kwa hiyo unahisi kwamba unaweza kusurvive naye na mkatoboa wote pamoja?
Yes, mimi kwa imani yangu na kwa kisi maana nishakaa naye kwa muda. Nishamuelewa baadhi ya mambo na nishamuelewa kwa undani kidogo.
Ndio.
Pamoja na kwamba sijamuelewa kiundani sana kihivyo, lakini kuna baadhi ya mambo nishamuelewa. Kwa hiyo na imani nitaishi naye vizuri.
Okay, anyway, sawa. True Music ina ngoma nyingi sana kwa pale kwao, au vipi? Wewe ni ngoma gani ambazo zilikukosha na mpaka uko umevutiwa sawa kwenda kujiunga pamoja nao?
True Music kwanza bro, nahisi kila mtu anajua sifa ya True Music. Hawajawahi kufanya kitu kibovu.
Au zi?
Nahisi kila kitu ambacho anakifanyaga True Music waga kinakosha moyo wa watu.
Au zi?
Kwa hiyo karibu kazi zao zote mimi zilimvutia.
Ziliwavutia zote kabisa.
Karibu zote bro.
Au zi?
Yeah.
Okay, anyway, sawa. Moja kati ya vitu ambavyo unavyohisi kwamba ni sahihi kwa upande wako ukiwa unafanya katika muziki wako ambao unaofanya mpaka sasa hivi, na kabla kuandika mistari yako, ni kitu gani ambacho unachokizingatia zaidi sana
Kitu ambacho nazingatia sana katika kuandika mistari katika uandishi, kitu kikubwa ambacho kwanza nilichoelekezwa kwanza, nielekezwa kwanza kuzingatia kile ninachokiandika kwanza kutokana na idea ambayo tunaimbia.
katika uandishi wako?
Kuzingatia kile ambacho ninachokiandika, je, kinaendana na hii idea? Ndio kikubwa zaidi ambacho mimi nazingatia. Alafu kinaendana na muondoko wa beat na haya maneno yangu yanaendana. Yeah, hivyo vitu ambavyo nimeshauriwa sana kuvizingatia hivyo vitu.
Okay, katika uandishi wako wote, katika ngoma zote ambazo tayari ambazo mshazifanya pale kwenye lebo yenu, au sio? Ni ngoma gani ambayo ulihisi kwamba da katika uandishi ukasema da hapa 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 nimebuma hapa?
Kwa kweli bro, maana mimi kwa kazi zangu ambazo nishafanya sijaona penye nisha boom. Labda watu ambao wanasikiliza wanaweza kawa, maana mtu huaga anafanya kitu akiona hapo yupo sahihi, lakini ambao wanamzunguka wanaona hapa jamaa kafeli hapa. Kwa labda maoni yao zaidi inaweza kunisaidia na mimi ili nijue hapa nimefeli, hapa nimeenda fresh.
Mara mwisho mtu alokupa congratulation alikuwa ni nani?
Congratulations ili
Ile hongera.
hongera.
Sawa, mara mwisho mtu kupa hongera alikuwa ni nani katika kitu ambacho unachokifanya?
Kwanza nakubali sana mwanangu Alaska.
Yes.
Alaska alikuja akakwambia, da mwanangu hongera sana.
Yeah, hapo umefanya vizuri. Nimekubali.
Okay, anyway, sawa, kwa wasanii kwa hapa nyumbani kwetu au sio? Hapa tunamweka Follow, hapa tunamweka Nyago. Ni yupi ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako?
Bro. Yaani mtu hadi nione huyu yupo sahihi, huyu hayupo sahihi. Kwanza naangalia pale ambapo nilifuata mimi.
Ulifuata kwanza.
Yes. Maana angalia Nyago ni msanii kweli anafanya vizuri na Follow pia ni msanii anafanya vizuri.
Au sio? Lakini unaangalia wapi ulipo?
Lakini angalia anayefanya vizuri zaidi.
Anayefanya vizuri zaidi.
Yeah, yupo ambaye anafanya vizuri na yupo ambaye anafanya vizuri zaidi.
Zaidi.
Yeah.
Okay, anyway, sawa. Ni hela gani ambayo ukilipwa katika upande wako katika muziki ambao unaofanya uweze ukafanya kazi kabisa?
Hela ambazo nikilipwa kwenye muziki siwezi kufanya kazi.
Ndio.
Kwanza nategemeana na maelewano bro.
Kuna zile offer zile pale.
Maelewano ndio ambazo naweza nikaangalia hapa tumeelewanaje. Aiza huyu mtu ni nani? Maana kwenye kazi hata pamoja kwamba ni kazi, lakini unaweza kuangalia huyu mtu tunaishi hivi, tunaishi hivi, lazima hii kazi nifanye hata kwa bure niweze kufanya kutokana na mazingira ya mtu, lakini naangalia kwanza umuhimu wa kazi ninayoifanya. Ndio
Okay, anyway, sawa, ukaingia ba, ukasikia ngoma yako inapigwa pale. Mara papo unafika ukasikia watu, "Hey, toa hiyo ngoma, toa hiyo ngoma," utajifeel vipi?
hapo bro, lazima nipambane, maana hadi watu wakatae ngoma yangu, najua hapo tayari kuna kitu nimekosea. Inabidi nipambane sasa, niangalie wapi nipokosea ili watu na mimi wakubali ngoma yangu. Yes.
Au sio? Okay, anyway, kwenye ngoma ya Fall Bugatti Kapolo Matete, au sio? Kuna baadhi ya vesi pale alikuja akasema kwamba inimwamie, inimwamie wa enwe kombo. Alikuwa na maana gani kwa upande wako katika uelewa wako?
Kwa uelewa wangu kwanza mimi nafikiri hapa nyuma nikwambia kuna mtu ambaye anafanya vizuri, ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa yule anayefanya vizuri zaidi ni mwami bro. Yule ni mwami kabisa yani.
Okay, anyway, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa TV yetu ya Kasaco TV kwa kutupa support na kuendelea kutusupport.
Ndio.
Na naomba watazamaji wa Kasaco TV tuendelee kuwa support ndugu zetu wa Kasaco kwa ku share link, subscribe, like na kucomment.
Ndio.
Yes.
Okay, tutegemee kitu gani kutoka kwa msanii wetu mpya CHIDy Brown, au sio, kutoka ndani ya True Music?
Yeah bro, najua mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo najua soon tu kuna kazi tutaachia. Yeah.
Tarehe ngapi hiyo babu?
Siwezi haijawa na tarehe lakini hivi soon tu yeah.
Yeye ana tarehe, lakini hivi soon tu kuna bonge la goma linakuja au vipi?
Yes, hivi soon tu kuna kitu tunaachia.
Au sio? Hebu waonyeshe basi watazamaji wa Kasaco TV wajue kwamba wewe unafanya kweli au vipi?
Lakini kwanza bro, niombe watu wasisahau kama leo tariki
Leo tupo tarehe ngapi leo? Tarehe 9.
9, lakini tarehe 11 Bubu kama Bubu Fall Bugatti Kapulu Mate anaachia kazi yake.
Ndio.
Ni kazi kubwa bro ambayo
Au sio? Eh bana, kumbe siku hizi Follow Bugatti anaitwa Bubu.
yeah, Bubu anaachia kazi yake.
Ndio.
Ni kazi kubwa bro ambayo kila mtu tarehe 11 yeah, kuna kazi yake anaachia.
Tarehe 11 hiyo. Au sio? Asante sana baba.
Kwa
Hebu fanya kuwaonyesha watazamaji wa Kasaco TV wajue kwamba naona unafanya kweli au vipi?
fresh bro, unajua sisi ni wasanii.
Hebu ipe kwanza hiyo. Ipe kwanza hiyo baba.
Sorry bro. Tetesi nyingi sana mtaani, una jina bro. Samahani kama nitamwaga radhi. Kwenye banda la video mchana kutwa wa kuzungumzia. Blaza mbona we mchoyo, please kaka tupe njia. Blaza oh, blaza oh, tupe njia.
Okay, hiyo nyimbo ni kama vile yani kama ulikuwa umemwimbia Follow hivi au sio? Au ndio moja kati ya verse ambazo ulifanya special kwa ajili ya Follow au vipi?
Yeah, so unajua bro, kwanza sisi bado tunajitafuta. Kwa ili tufikie malengo yetu, inabidi tupambanie wale ambao tayari wana njia tayari tuseme, yeah.
Ndio.
Kwa ili kwa unasikia blaza tupe, yani blaza tupe njia, unaelewa hiyo bro.
Kwa hiyo lazima muwapambanie wao au sio? Yani kama kufa mfe kwa ajili yao. Yaani kama Yesu vile babu au vipi?
Kwa hiyo na sisi tunaomba njia ili na sisi tufikie malengo yetu ya.
Yesu alikufa kwa ajili yetu na sisi tunakufa kwa ajili yao au unasemaje?
Yeah, ndio hivyo bro.
Okay, anyway, sawa. Asante sana kwa ambao ulianza kunitazama tokea mwanzo mpaka sasa hivi. Ila nikumbushe tu kitu kimoja, ni Ushi Genge, Ushi Bwana Fashion aka ATZ. Siku hizi wanaita Mr Timberland au sio? Tukisema kwamba Mr Timberland watu tunazingatia sana miguu. Ila sema nini? Behind the camera yupo mwanangu sana Mtumbadi na sio mwingine ni Zedon ambaye amenifanya katika jioni ya leo hapa tunazidi kushine, tunazidi kuparuka katika kila ambacho unachotaka kukijua wewe au vipi? CHIDy Brown amekwenda kukuelekeza katika kila ambacho ulikuwa hujui kabisa, umekwenda kukijua au vipi? Ila sema nini bwana?
K.T.S ni kampuni mama sana ambayo imesimamiwa na Kashindi Chile Sangani huko nchini Marekani. Inasababisha wewe kupata W2 yako. Cheki namba ambazo zipo chini hapo, fanya kuzipigia moja kwa moja. Ukishakuwa na W2 yako utapata tax return, pesa za mwaka mzima. Watu tunazingatia sana maokoto, au sio? K.T.S tunathamini kile unachokitaka. Let's go.
KASACO TV, we make it happen.